Kwa hivyo mwanamke baada ya kupata hedhi ndani ya siku 14 aweza kushika mimba. Maanake lile yai hutengezwa sasa likapasuka, na kabla halijapasuka likatembea kwenye mrija, likenda kusubiri ile mbegu itapatikana siku gani.
Okay.
Na kila mwanamke ana cycle yake, kila mwanamke ana siku zake za kushika mimba. Sasa mpaka ujue cycle yako.
Kwa hivyo huwa si the same ambapo huwa tuambiana katika ama labda katika mwanamke yani anapomaliza ada yake tambua sijui hesabu sijui siku 9 sijui siku ngapi, yani kuwa on the safe days.
Yeah.
Kwa hivyo safe days kila mtu ni tofauti.
Wewe ikiwa cycle yako ni 21 days, wewe ni tofauti na yule wa 25 days. Kumaanisha nini? 21 days ni siku gani na 25 days ni siku gani? Kuanzia ile siku ya mwanzo wewe kupata hedhi yako ndo utahesabu mpaka siku ya mwanzo ya mwezi mwingine, you call that period your cycle.
Okay.
Cycle yako mimi nilipata leo ni tarehe 21.
21 leo.
21, sasa utahesabu leo mpaka siku ile mwezi wa Septemba utakapopata siku ile utapata.
Mwingine utakapopata ada.
Sasa utasema hiyo ndio cycle yako. Rahisi sana.
Okay.
Mimi nina charts. Itakwambia wewe utashika mimba baina ya siku hii mpaka siku hii. Na ni siku 8 tu. Ndani ya mwezi mmoja ni siku 8 tu mwanamke anashika mimba. Sasa na hiyo huwa ni bahati, ikiwa Mwenyezi Mungu amekuruzuku basi utapata ujauzito.
Na mtu yuwaweza kupata ujauzito during the safe days? Manake huwa tukiangalia katika applications hizi zetu utapata kuna nyingine yasema low chances
Ya kushika mimba.
low chance of sijui fertility, alafu medium chance, alafu high chance, alafu ovulation, yani korogana yani.
Fertility. Sasa usifuate. Ni kizungu chote hicho, ni lugha ya kidaktari, lugha ya kiukunga. Lakini best ni kufuata ile kalenda.
Okay.
Ndio leo najitokeza rasmi kuwaelezea mtu akitaka, niko nayo na nitatoa photocopy leo leo.
Kutuelimisha.
Nishatolewa photocopy lakini ni kidogo. Sasa akitaka aweza akaja kwangu nikamfundisha, lakini mpaka ajue cycle yake. Sasa hiyo natoa tu ikiwa mtu manake ataka hizo siku za kushika mimba ama hataki kushika mimba, aweza kutumia hiyo kalenda. Itakwambia siku zako za kushika mimba 1, 2, 3 mpaka 8. Sasa baada ya hizo siku 8 mimi lakini huambia ongeza siku, punguza siku 2 nyuma na ongeza siku 2 nyuma. Kwa hivyo itakuwa pengine siku 12.
Kabla ya kupata ada.
Kama hutaki, baada ya ada. Itakupa manake dangerous days ama safe days inaandikwa pale. Na mimi mara nyingi huichapisha na rangi nyekundu ili manake mtu afaidike. Sasa kwa wale watakao kupata mimba waifuata hiyo, na ambao hawataki kupata mimba pia waweza kuifuata hiyo.
Aweze
Lakini hapo nitasema Allahu ya'lam, Mwenyezi Mungu ajua zaidi.
Kweli.
Si tuweze kupanga yetu na Mwenyezi Mungu anatupangia. Tuzae watoto 16 tutazaa hao hao 16. Tuzae watatu tutazaa hao hao watatu. Kwa hivyo tusiseme Sister Asya anifundisha lakini na mimi nazaa tu, nazaa tu.
Kweli.
Kwa hivyo hii kalenda yake si yangu, ni scientist.
Si nzuri.
Ni scientific calendar hiyo ya kufuata. Kwa hivyo inshallah nitaiweka pale clinic, na mtu akitaka nitamwambia siku gani aje ili nipate kuwafundisha inshallah. Kwa hivyo ni mwanamke anapata nini hino, na ile yai kama halikuaguliwa na mbegu ya kiume litapasuka. Likipasuka ndio sasa yateremka yawa
Hedhi.
huwa adha, huo ni uchafu. Kama aya inavyosema, yasalunaka wa yasalunaka anil mahidhi qul huwa adha, huo ni uchafu. Na ingekuwa imeaguliwa ingekuwa mwanadamu, lakini imepasuka ni uchafu, Mwenyezi Mungu alivyotuambia katika Surati al-Baqara.
Ingekuwa ujauzito.